Baadhi ya wakazi wa Majohe Halisi Ilala jijini Dar es Salaam wanapitia adha kubwa ya kukosa makazi kufuatia mgogoro mkubwa wa ardhi katika eneo lenye ukubwa wa takribani ekari 10 ambapo wametupiwa vitu vyao nje kwa nguvu kwa madai ya kuvamia eneo hilo na kujenga nyumba zao. Global TV Online imefunga safari mpaka mtaa wa Rada, Majohe na kuzungumza na baadhi ya waathirika wa tukio hilo waliotupiwa vitu vyao nje, ambapo wanaeleza adha wanayokumbana nayo huku wengine wakiangua vilio.
Kwa jina naitwa Khadija Athuman Nyawili, ni mkazi wa Majohe Halisi. Mimi pia limenigusa hili janga kwa sababu mimi mwenyewe nimeuziwa mimi na mwenyeji wangu yuko hapa hapo sehemu ambako ninapoishi, na sio muda mrefu, ina maana mpaka sasa hivi huu ni mwaka wangu wa pili, na tangia nilivyonunua sikuwa na taarifa yote kuhusu hii kesi, ila tu Ijumaa ile tunapewa taarifa hizo kwamba mtoe vitu vyenu, mtakiwa muame na mvunje. Umeona? Lakini kwa sisi kama sisi tulikuwa hatujui chochote kuhusu hapa. Tumejua ni sehemu nzuri na amani, hamna matatizo yoyote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna sehemu pa kuishi, tushapoteza mali zetu, tumepoteza pesa. Mpaka sasa hivi serikali tunaomba tu mtusaidie. Tuna hali mbaya sana. Inauma. Inauma. Yaani hatuna sehemu ya kuishi. Tunapata shida, tunanyanyasika. Tumepoteza vitu vyetu vingi mpaka sasa hivi. Watoto hawezi kwenda shule. Wapo tu wanahangaika mitaani. Serikali tunaomba mtuangalie kwa jicho la pili.
Uliuziwa shilingi ngapi hiyo kiwanja au hiyo nyumba
Niliuziwa kiwanja 1,300,000.
na ukajenga?
Nikajenga na sina muda mrefu katika makazi yangu.
Pole sana dada.
Shapo.
Naitwa Khalid Maulid, nipo hapa toka 2010. Ndo kama hivi ilivyotokea tukio hili, tumevamiwa hapa na tumeathirika kama inavyoonekana.
Aha. Eneo hili labda pengine ulilipata vipi?
Tulinunua kihalali kabisa na nyaraka zote zipo zinaonyesha za manunuzi ya.
Sasa serikali ya mtaa leo hii baada ya kuirudia inasema nini?
Bado hatujajua lolote kwamba wana maamuzi gani, lakini tunaomba serikali itusaidie kwa kuhusu hili.
Sasa hukumu iliyotoka ni ya kuwaondoa, lakini je, nyinyi mmejipangaje kupambana na kesi hii? Maana kesi haiwezi kaishia sehemu moja. Kesi inaweza ikaanza mahakama ya mwanzo, mahakama ya mkoa, ikaenda hata rufaa za juu zaidi. Nyinyi mnawaza nini sasa hivi?
Hili swala lilikuwa mahakamani na lilikuwa linaendelea, kwa hiyo mpaka sasa hivi lilikuwa bado liko mahakamani. Sasa tumeshangazwa na hii hali ya kuja kutolewa vyombo nje, na kama hivi tunazalilika, tupo nje na familia tunapata shida. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuelewi.
Sauti ya umoja wenu inasemaje? Mmepanga nini kwa pamoja?
Ndio tupo katika mchakato wa kilio kama hivi, tunalia hapa sote, tunaomba serikali itusaidie kuhusu hili, tuangalie kwa jicho la pili, iweze kutustiri kwa hili kwa kweli.
Hamna mpango wa kuikatia rufaa hii hukumu iliyotolewa?
Ndio tunalifuatilia hili jambo.
Naitwa Miraji Kisengi.
Hebu tuelezee sakata hili lilikuwaje, ilikuwaje mpaka ukapata nyumba eneo hili na leo hii unaonekana kwamba wewe sio mwenye nyumba tena?
Mimi hapa kwanza alihamia 2008 baada ya kuuziwa na marehemu mmoja sasa hivi kashafariki, anaitwa Mzee Hasani Gwatamo, kwa uhalali kabisa, kwa maandishi ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo alinunua kihalali, isipokuwa baada ya kukaa muda kidogo hapa ikatokea tafrani ya huyo bwana anayedai eneo hili. Huyo bwana sio kwamba ndio mwenye eneo hasa, ila yeye ni mtoto wa kufikia wa mtu mwenye eneo hili. Alikaa na yule kijana, mwisho wa siku akaanza kushtaki watu wawili. Alivyoanza hii kesi kaanza kushtaki watu wawili. Baada ya kushtaki watu wawili wakamshinda kwenye kata. Baada ya kumshinda kwenye kata akaenda watu 12, akashtaki watu 12. Wakamshinda. Alivyoshinda na watu 12 tena akaparamia eneo lote mpaka huku sasa eneo la juu lote hili. Ina maana kule mahakamani akapeleka heka 10. Kwa hiyo huyu bwana anashindwa kokote kwa sababu kila akiambiwa toa vielelezo vya umiliki hana. Lakini ajabu iliyotokea mwishoni ya hii kesi. Hii kesi ilikuwa imeenda kwenye rufaa. Na huyu bwana rufaa yake ya mwisho alisaini kabisa rufaa. Lakini ajabu alimfuata nani? Alimfuata msajili, naibu msajili wa mahakama. Akamwandikia vielelezo vyote ndio kuja kutufanyia kama hivi. Kwa hiyo hasara tuliyopata ni hasara kubwa kwa sababu humo mna wagonjwa.
Mna wazee vikongwe kama mimi wamenivunjia makabati yangu, maana walikuwa wanaingia kwa nguvu, kila ukimwambia hajali, kila kitu fumua, kila kitu vioo nini. Kwa hiyo mtafaruku kwa kweli ni mkubwa basi tu, lakini kwa kweli walivyotufanya ni vitu vibaya mno. Lakini huyo bwana sio mmiliki halali, sio kama inavyoongelewa, sio mmiliki halali. Hata akiambiwa vielezo hana. Lakini ajabu mahakama imempa ushindi.
Kwa hivyo familia yako iko wapi sasa hivi?
Yaani hata sasa hivi unavyoniuliza watoto wangu, yani mmewagawa, sijui wengine wako wapi.
Unaeleza nini labda serikali kuu?
Serikali kwa kweli ikiwa kama sina wananchi wake, hebu ituangalie tunaenda wapi. Watu angalie tulivyo, wawe na jicho la huruma, basi wafanye hivi.
Na aliambiwa mbomoe, aliyewaambia hivyo hakuwapa ruksa ya kuchomoa babati zenu, matofali na vitu vingine kama inavyofanyika sehemu zingine?
Yeye alivyodai aliambiwa akatoe vyombo tu asibomoe. Mahakama imemtuma akatoe vyombo tu, hajaruhusiwa kubomoa. Atoe vyombo tu.
Nuru Hamisi Kinui ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Majohe Halisi na hapa anaeleza chanzo cha mgogoro huo na hatua ambazo zimechukuliwa hadi sasa.
Kwa majina naitwa Nuru Hamisi Kinui, ni mjumbe wa eneo hili takribani miaka 10 iliyopita. Baadaye nilipumzika nikampa mwenzangu, sasa hivi nimerudia tena. Kilichotokea hapa, mimi nilihamia hapa mwaka 2004 nikiwa mwenyekiti wa shina, nikafanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja. Akaja mjumbe fulani ambaye anaitwa Mzee Kambi, akaniambia, mama, nimekuja hapa, wewe ni mjumbe unaohusika kwa sasa, lakini kuna eneo hapa, kuna watu wamevamia ile eneo, kwa hiyo nimekuja na summons ili uzisambaze kwa wajumbe wa eneo hili. Nikamwambia, sikiliza kiongozi, mimi sikatai. Mimi mwenyewe nimekuja watu nimewakuta ile eneo. Kwa hiyo tu ukija ghafla unaniambia kuna summons zinatakiwa zisambaze, hilo kwangu litakuwa gumu, kwa sababu hata mimi sijui hapa nipo au sipo. Kwa kweli jambo mimi nikawa nimekataa. Baada ya kukataa, kuna mjumbe mwenzangu mwingine jirani wakampelekea ambaye anaitwa Teddy Thomas, tulikuwa wote wajumbe. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu walivyompelekea yeye alizipokea na akaanza kuzisambaza kwa eneo lile husika. Wale wakanifuata, mama Kinui, vipi? Mbona mwenzako katuletea summons? Nikamwambia ile jambo mimi nilikataa. Yeye kazisambaza. Kwa hiyo yakawa maneno ya hapa na pale, kwa nini umezipokea? Ikawa hivyo. Lakini baada hapo kusambaza ndio ile jambo likaanza sasa kesi. Lakini hii kesi mimi nilikaa mbali nayo. Nikawa tu nawasikiliza wananchi nini kinachoendelea, tumefikia hapa, tumefikia hapa mpaka hatua hii nilipofika. Lakini siku ya Alhamisi mimi niko kwenye mihangaiko yangu nikapigwa simu na wananchi, Makinui, bwana, hapa kuna gari imetangaza kwamba tumepewa masaa 24 tuondoke ile eneo. Nikampigia simu mwenyekiti akaniambia hebu njoo tukutane. Tukakutana maeneo halisi, tukaenda eneo la wahanga tukakaa nao. Mwenyekiti akaja na hizo summons akamwambia anaye mwenye macho hapa na asome. Akasoma baba mmoja mzee Ubisimbali akaisoma. Lakini mwenyekiti akasema mimi hapa naona mapungufu, mbona barua ya mkuu wa wilaya haipo? Kwa hiyo tutoke hapa kesho jamani, twende kwa mkuu wa wilaya. Basi wakaishia hapo, wakaondoka kwa mkuu wa wilaya. Asubuhi mimi darasa moja nikapigwa simu na wananchi, bwana mbona wamefika hawa? Nikampigia simu mwenyekiti, bwana huku watu wamefika. Sasa inakuwaje? Akasema mjumbe hapo hawawezi kuvunja kwa sababu hiyo ni amri ya mahakama, wacha tu watoe vyombo vyao kwa utaratibu, lakini tutafuatilia sheria itafuata mkondo wake. Mimi nikasema sawa. Nikazunguka mimi toka asubuhi na wananchi wangu, tukanatembea tembea, hatuna la kufanya kwa sababu mahakama ni mahakama. Wale watu wakatolewa vyombo nje, vikatupwa, ukichelewa wanapiga milango. Walisema tumewapa mpaka saa 10 mwe mshatoa hapa, kama hamjatoa tutakachokifanya sisi ndio hivyo. Sasa utakuta mheshimiwa, kuna mtu ana nyumba kubwa ina vitu vingi, yuko yeye kama yeye. Si watu wamedamka wameenda makazini, amebaki labda mama na nani na mfanyakazi. Anawezaje kuvitoa vyombo vya nyumba nzima kwa muda masaa 6 au 7? Itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa naomba tuacheni tutoe taratibu. Wakiona mwenye nyumba hapa hajafika nondo, wakiona hapa teke. Kwa kweli wamewaharibia vitu vingi. Mimi jana nilikaa nao wahanga wangu, nikaenda kuwauliza nani alopata hasara, wakasema ndio hivyo, mimi kabati limevunjwa. Wakisema kwamba amani ilikuwepo, amani ilikuwa haipo kwa sababu wamevunja. Ila malalamiko ya wananchi wangu wanasema kwamba taarifa zilifika kwa mwenyekiti wa mtaa toka tarehe 21. Kwa nini mwenyekiti alizikalia hizi habari mpaka tunatangaziwa siku ya Alhamisi, Ijumaa tunavamiwa? Kwa hiyo shutuma nyingi zipo kwa mwenyekiti, lakini bado mwenyekiti mwanadamu akamiliki, bado yuko nao, anapambana nao. Hivi hapa napoongea Nafikiri watakuwa wameelekea wote huko kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo taarifa ziko hivi kwamba hapa amani hamna, kwa sababu watu hawajui wanakula wapi, biashara hazifanyiki, pa kulala hawana. Hivi utasema mtangazaji, kuna amani hapo? Amani hakuna. Ila mimi naomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi, basi mwenye haki yake Mungu ndiye anajua, sisi hatujui. Kwa hiyo tunachomba, mimi kama mwenyekiti wa eneo husika, yani hali imenikwaza. Na wapo walioniona nilipokuwa slow inaniuma, lakini jinsi ya kufanya mimi sina. Kwa hiyo mimi naomba jamani, vyombo vya habari mmetufuata sisi, tunashukuru. Malalamiko yetu ni hayo hapa, amani hakuna. Wananchi wangu mpaka sasa hivi kulikuwa na janga hapa la Awapanya Road, tulikuwa tunataka tukae kikao. Unamwekaje mwananchi kikao aliyakuwa tayari yeye kashakuwa muhanga? Kwa hiyo mimi naomba jamani, mkatupelekee taarifa hizi ili serikali tujue inatusaidiaje, na huyu mama naye atuangalie kwa jicho la huruma, kwa sababu hapa tuna hali mbaya na imani rais analijua hili. Kwa hiyo tunaomba msaada ili wananchi wangu tujue tunaishi vipi, tusaidieni kwa hilo. Mimi sina mengi, lakini roho inaniuma.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha 4 waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha 4, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0673679352 au 0747900904 au 0735900907 na 0755900905.